Ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, moja kwa moja taarifa yetu ya habari inajikita katika ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambayo imetembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Na moja kati ya tukio kubwa ambalo amelifanya Mheshimiwa Rais katika siku ya pili ni kutembelea handaki hili ambalo unaliona mtazamaji. Hivi sasa tunavyozungumza kazi zimekwisha malizika na kinachofuata kwa sasa ni zoezi la utandikaji wa reli ndani ya handaki. Na mtazamaji, tunaambiwa kwamba ujenzi wa reli kwa kipande hiki cha Morogoro kwenda Makutupora tupo asilimia 34, na pia ujenzi wa reli kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro tupo asilimia takribani 82. Mambo ni hivi yamezidi kupamba moto. Sasa tuiangalie ziara ya Mheshimiwa Rais. Kwanza amefika katika eneo hili la handaki na kupokelewa na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa na kupewa maelezo kuhusiana na handaki, namna ambavyo uchorongaji wake ulivyokwenda, na kisha ikafuata zamu ya Mheshimiwa Rais kuingia ndani ya handaki na kulitembelea. Na katika siku ambayo Mheshimiwa Rais amefurahi, basi leo Mheshimiwa Rais ameonyesha furaha yake ndani ya handaki. Mambo yalikuwa hivi.
Dr. John Pombe Joseph Magufuli anawasili. Makofi mengi kabisa kabisa, wote mlioko hapa tumpokee kwa furaha kubwa. Waziri Kamwelwe mkuu wa mkoa tayari anakutana na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, akifurahi kabisa kabisa, anawapigia mkono kule. Pigeni makofi mengi mkimkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Ben, tafadhali chukua nafasi yako Ben.
Asante Mheshimiwa Rais, karibu sana. Na sasa tunaungana na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania, karibu Kadogosa.
Rais, karibu sana. Handaki litakuwa kubwa zaidi. Handaki namba 4 lina urefu wa mita 318 na handaki la 4 lina urefu wa mita 847.
Inatosha hapo, tuache nafasi kidogo. Ben, endelea kusherehesha.
Asante Mheshimiwa Rais amekwisha jipanga sasa, anasema 1 2 3 twende. Makofi na vigelegele kwa uzuri kabisa, inapendeza, safi kabisa.
Akiwa ndani ya handaki, Rais Magufuli alipewa maelezo na wahandisi kuhusu zoezi la uchorongaji wa handaki hili namba 2 ambalo limekamilika likiwa na urefu wa zaidi ya kilomita 1.
Mheshimiwa Rais, baada ya taneli hili, baada ya handaki hili, unakanyaga daraja refu lenye urefu wa karibu mita 500 kuvuka huo mto Kondoa, na tunavuka chini pia itakuwa reli yetu ya zamani. Kwa hiyo tunavuka reli ya zamani na tunavuka mto Kondoa.
Rais Magufuli mara baada ya kuridhishwa na kazi hii nzuri ya uchorongaji mahandaki hakusita kuonesha furaha yake. Rais Magufuli akatumia nafasi hiyo kuweka saini ambayo itabaki kama kumbukumbu kwenye handaki hili. Hebu ona mtazamaji namna ambavyo anaweka saini katika upande mmojawapo wa handaki hili. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe amemshukuru Rais Magufuli kwa kukubali kuweka mawe ya msingi, lakini pia kutembelea mradi huu mkubwa wa kihistoria kwenye nchi yetu.
Mheshimiwa Rais, mimi nimeambiwa nifanye kazi ndogo tu. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali mwaliko kuja kutembelea mradi huu, na leo Kuweka mawe ya msingi mawili, moja kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya kilomita 24 kutoka Ludewa hadi Kilosa, lakini pamoja na reli hii ya kimkakati kilomita 722. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa aligusia kuhusu ujenzi wa madaraja ambayo kwa kiwango kikubwa yamekamilika, hasa yale ya kipande cha Dar es Salaam kuelekea Morogoro, likiwemo hili lenye urefu wa kilomita 2.5 linaloanzia station ya Dar es Salaam na kuishia Ilala Shauri Moyo, ambalo kwa sasa limefikia asilimia 86.
Mheshimiwa Rais, sehemu zingine ambazo najua jana niliweza kutoa taarifa kwa maana ya ujenzi wa station ambao takriban kwa zote katika station zote 16 za kipande cha kwanza, 8 kipande cha pili, umefikia kwa kipande cha kwanza tuko zaidi ya asilimia 90 kwa ujenzi wa station zote, lakini kwa kipande cha pili tumeshaanza Kilosa na Mkata ambao tuko asilimia 18.8, 15.8. Mheshimiwa Rais, vile vile tuna ujenzi wa madaraja mbalimbali, lakini kwa daraja letu ambao najua kuna daraja refu sana la Dar es Salaam lenye kilomita 2.56, hilo tuko asilimia 86 mpaka sasa hivi, lakini kuna madaraja mengine zaidi ya 100, zaidi ya 87 ya kutoka Dar es Salaam Makutupora. Kwa average ya kipande cha kwanza tuko asilimia zaidi ya 85 na kipande cha pili tuko asilimia zaidi ya 32.
Katika hotuba yake, Rais Dr. John Pombe Magufuli amewataka wananchi wa mkoa wa Morogoro, hasa wilaya hii ya Kilosa, kutumia uwepo wa mahandaki haya kama sehemu ya utalii ili kujiingizia kipato, ikiwa ni sehemu ya kukuza uchumi wao.
Wapo watu watakuja kupiga picha hapa, hasa watani zangu wa Morogoro. Wapo watu wa kila aina watakuja hapa. Kwa hiyo wilaya ya Morogoro, wilaya ya Kilosa, tumefungua fursa ya utalii. Itumieni hii nafasi ndugu zangu. Itumieni nafasi hii kuleta maendeleo mengine zaidi. Watu watakao kuwa wanakuja hapa wanaleta pesa. Hata leo tuliokuja hapa tumeleta pesa. Ndugu zangu wa Kilosa, muanze sasa kutengeneza mianya ya kuvuta hizo pesa. Mwenye uwezo wa kujenga hoteli ajenge. Lakini niwaombe pia katika maeneo ya reli yote, na hii ningeliomba pia Wizara ya Ardhi na wizara zingine zinazohusika kwa kushirikiana na viongozi wa mkoa, muanzishe korido za kiuchumi. Kama ni mashamba yafunguliwe mengi ya kutosha.
Kwa kweli kazi imefanyika nzuri na Mheshimiwa Rais hana upendeleo. Kama kazi inafanyika, inafanyika kweli. Kwa hiyo tunaomba sasa vijana wetu wasimamie kwa uadilifu usiku na mchana ili mradi huu uweze kututoa. Kama inavyoonekana hilo tunnel ni la kimaajabu, ni sehemu ya utalii. Kwa hiyo sisi wanareli tunatakiwa kuendeleza uadilifu huu ili kusudi tuendelee kuaminika katika serikali hii, na tutaandika historia na tutakuwepo kwenye vitabu vya kumbukumbu vya nchi hii kwamba timu iliyosimamia ujenzi wa reli chini ya Mheshimiwa Masanja Kungu Kadogosa, mkurugenzi wetu, na sisi watendaji wake ambao ni wasaidizi wake, tunaahidi kwamba tutafanya kazi kubwa.
Kwa jina naitwa Anton Lebeli.
Lebeli, unazungumziaje ziara Mheshimiwa Rais ya kutujengea reli hii?
Mimi ziara ya Mheshimiwa Rais kwa kweli tumeifurahia sana wana Kilosa. Na kwamba sio kwamba wana Kilosa tu, hata Tanzania kwa ujumla, kwamba reli hii itakuwa ni mfano sio kwa Tanzania tu, hata kwa nchi jirani za Afrika Mashariki.
Nimevutiwa na maendeleo ambayo amefanya Baba Magufuli na Tanzania wake.
Sawa sawa.
Reli hii blaza itatunufaisha sana sisi kwa manufaa mengi sana. Yaani tunaweza tukasema waliokufa miaka 10 iliyopita wampata hasara, lakini watakao kuwepo miaka 10 ya mbele watapata faida kupitia hii reli.
Kupitia hii reli.
Kupitia hii reli.
Umesema unaitwa?
Naitwa Juma Shabani Mwakilangwa.
Asante sana. Sasa tuiseme ile lugha yetu jamani. Mnasemaje? Ile lugha yetu ile. TRC. Reli yetu, maendeleo yetu, Taifa letu, hapa kazi tu. Magufuli oye! Mtazamaji, nikushukuru sana. Hii ndio ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambayo imeifanya hapa umbali kilomita 279, mahali ambapo handaki namba 2 ndipo ambapo lipo na ni sehemu ya kutokea. Mtazamaji, wataalamu wanasema katika nchi yetu ya Tanzania handaki refu kuliko yote lilikuwepo katika reli ya Tazara, lina urefu wa mita 840, lakini hii ngoma unayoiona ndio refu kuliko yote Tanzania kwa sasa, lina urefu wa zaidi ya kilomita 1. Mtazamaji, nikushukuru sana. Nikiripoti kutoka hapa 279 kilomita wanapaita Kilosa Mkadage, Beni Mwanantala, TT TRC Reli TV.